Maana wanajiita ni vendors au majina mengine ghetto au wanajiita street boys. Pindi biashara wanazozifanya zimekuwa ni usumbufu kwa watalii kiasi kwamba biashara katika mji wetu wa Mto wa Mbu unakwenda kushuka. Madereva wengi na malida wengi ambao walikuwa marafiki wanatuletea wageni kutoka hata nje huko wamekuwa hawataki kusimama kwa sababu ya harassment, kwamba gari haijasimama, kuna watu zaidi ya 20 kwenye vioo vya magari wanataka kuuza mali kwa lazima. Ehe, hivyo hivyo. Wakiingia chooni wanayo, wanamsubiri mlango wa choo. Wakiingia benki wanayo, wakienda hotelini wanayo, kiasi kwamba sasa kwa wale waongoza watalii wanaona hii ni kero, wazungu wetu hawarelax. Sasa hii inapelekea kwa kweli idadi ya watalii katika mji wetu wa Mto wa Mbu ambao kwa awali ulikuwa ni kitivo cha utalii, walikuwa wanakuja kwa wingi sana, inapungua siku kwa siku.
Wakishaleta magari pale kwenye lile soko, wao wanakuja wanavamia pale. Kwa maana sasa baada hao kufanya wanauzia ni wale vijana ambao wao wanaweka t-shirt mgongoni, wanashika shanga mkononi. Kwa hiyo tulichojaribu kukiarrange ni iko kwamba wawe na maeneo ambayo ni wale machingas. Sasa hivi ndio wanazungumzia imeshakuwa ni kero. Maana mwanzoni ilikuwa tatizo ni kwamba wanaenda mpaka pale sokoni. Gari likisimama tu wao wanawahi. Wakati wa ile gari yao wanakuwa wameshaongea nao kwamba simameni kwa utaratibu ule wa kwenda kuangalia zile bidhaa pale. Kwa hiyo ofisi ya kata ikawekewa taratibu kwamba eneo hili lote msiwe mnakanyaga, kwa maana sasa wakae kuanzia huku sheli kwa Panone na huku chini. Sasa hivi imeshakuwa too much, wakienda supermarket wako nyuma wale vijana. Wakienda hata wapo. Wakienda labda wanataka kuingia pale kwa Mheshimiwa Weasley pale kwa wale jamaa ambao wanawatembeza na wenyewe wapo. Kwa hiyo sasa imekuwa kama kero imekuwa kubwa, ndio mwenyekiti alikuwa na address.
Nilikuwa naomba niseme kitu kimoja tu. Leseni inaweza kuchukua dakika 10, dakika 5, siku 3 au mwezi. Kwa nini? Tunapofikia kwenye kupata control number ya kulipa malipo, inawezekana uliolipa mwaka jana sio unayolipa mwaka huu. Imekuja kitu kingine tofauti. Hilo hatuna uwezo nalo kama Buy Stationery. Afisa biashara hana uwezo nalo. Abdalla ataongea kama na uwezo nalo apunguzie. Kwa hiyo inapotokea kwenye mfumo nakupa control number, kalipe. Kalipe muda huo huo. Ukienda kukaa na control number kwa miezi miwili au wiki ina expire. Ukija naanza upya, mtumishi wangu anaanza upya. Kwa hiyo naomba wafanyabiashara wenzetu ambao hawako hapa pia mwaelimishe wenzenu. Ukishapata control number, lipa kilichopo. Kama unaona huwezi kulipa, muone afisa biashara.
Kwenye stendi yetu ya daladala hapa Monduli, na nimefanya jitihada kubwa sana za kuandika barua za zile stendi. Tuligombana mpaka na mkurugenzi aliyepita, tulibishana kwa sababu ya namwambia sisi kila siku tunalipa, kila siku eneo kwa Mungu, eneo kwa Mungu, ile stendi inaingiza fedha, lakini mkuu wa wilaya ukifika pale stendi ni kuna maporomoko tu, sio stendi.
Mnakaa stendi yenyewe, mnakaa barabarani wazungusha.
Hapana, tunakaa stendi na nishapeleka afisa biashara yuko hapa, barua zangu anazo kibao, injinia wa TARURA, mkurugenzi pia aliondoka, lakini bado ni kero kero kero.
Jambo gani pale?
Tunakata spring, kuna makorongo ndani ya stendi, yaani pale spring zinakatwa ndani ya stendi, zinakata spring. Bwana Dula anafahamu. Kuhusu wengine bodaboda, tulikaa vikao kibao na OCD na watu wake, imekuwa kero kwa abiria. Yaani ile imeingia tu hivi, huyu kapitia dirishani, huyu kataka hivi, njoo kuchukue mimi, watu wanaibiwa. Tumetoa maelekezo kwa OCD, ameshatoa maelekezo na Kimanta, nafikiri mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya aliyepita hapa. Tulikaa hapa, alimwambia ni kero, mimi mwenyewe nimekaa pale stendi, abiria wananyang'anya mpaka wanakatiwa mabegi yao, peleka polisi pale. Nitegemea yule angekuwepo hapa na mimi nimwambie kama ni mgeni hajui hili. Kwa kiongozi kufanya biashara hapa tunateseka hiyo. Alafu ikishapotea ile mizigo sasa, conductor na dereva ndio wanaingia kwenye wajibu. Simu imepotea kwamba nilipanda gari yako, simu yangu imepotea, mzigo wangu umepotea, kumbe ni wale bodaboda wanakaa wameshavamia gari, gari kiingia tu pale hivi.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi kuna jambo lingine kubwa ambalo anasema labda ukiwa mfanyabiashara uwe chizi kidogo hivi. Wanazungumza, unapofungua mlango asubuhi kuna OSHA, kuna zimamoto, sijui kuna nani. Hizi kodi kwa nini zisingeratibiwa ziwe kwenye nani moja?
Kama unavyonunua gari Japan, unakuta kodi zote pale. Leo ukifungua mpaka upate pressure au kama ulikuwa una sukari, anamaliza huyo anakuambia nimetoka mali asili na register mambo ya hotel nani nani. Anamaliza huyo anakuambia hotel levy, anamaliza huyo OSHA, anamaliza zimamoto, anamaliza huyu. Sasa hizi biashara mwisho niwaachie nyumba wewe ukae hapa. Utakazopata umeniletea nikiwa kijijini. Kwa hiyo sio kama tunasema sana, haya mambo yanafanya uchumi usikue sana. Umeangalia watu wanazidi kudrop. Hata kama kuna mtu wa benki wanaenda kukopa hawarudi tena, kwa sababu zinakuja kuishia kulipa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwenye wanazungumza mfumo wa Tausi ambao Mama Lowassa ameushabikia sana. Mfumo wa Tausi una matatizo. Tatizo lake ni hili: hata ukiwa na sementi mbili kisha andikwa hardware makao makuu, unachapo hiyo hiyo, kwa sababu kule isemi hardware ni size gani. Kwa hiyo hao wengine wana drop hawezi kwenda. Lakini mtu anafanya mtu ambu unaingiza ni 20,000, Monduli mjini laki. Ukiangalia kibiashara hichi chenyewe akishawishi. Kwa hiyo tukaona kuna ile aliwezi kuishia hapa, lakini tulisema liwepo tu kwenye system kwamba pamoja na mfumo kuwa mzuri kwamba utapata code number utaenda kulipia na nini, lakini unashawishi watu wengi kuacha biashara. Vile biashara vilikuwa vinaandikwa biashara vidogo vidogo, siku hizi hamna.
Mamlaka zetu za ukusanyaji wa fedha wa mapato, iwe ni halmashauri au mamlaka ya mapato, tengenezeni mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Wafanyabiashara sio maadui zenu, ni wadau wenu. Hamjawahi kuona mchungaji kula anatengeneza uhasama na washirika? Mmewahi kuona? Japo atawaambia uache pombe ufanyaje lakini atengeneze uhasama na mshirika akiugua, ndio huyo mchungaji wa kwanza kwenda kumfanya nini? Kumwombea bila kujali kwamba mtu hajaja kanisani mwezi. Au uongo jamani? Exactly. Bila kujali kama huyu mtu safari iliyopita kutoa sadaka, hajatoa fungu la kumi au hajaonekana kanisani au ameonekana mahali anakula bia kwa kujificha, bado wanakwenda, si ndivyo? Kwa na ninyi tengenezeni these are your stakeholders for God's sake. Kwa tengenezeni mahusiano mazuri na nini ya kibiashara. Wakati mwingine ukaenda kufanya biashara akakwambia changamoto iliyomkuta, uelewe vizuri. Sio kwa sababu umepata rungu la kuwa Zakayo basi unashika ile rungu unalitumia unavunja unafanyaje. Baada ya hayo kama kimefungwa. Asante.